Ah, unaniletea mambo ya kipumbavu, mimi na mambo yangu, wafu na wewe unaniletea yako. Maana yake nini? Wakati mwingine usiniletee mambo ya kipumbavu, umenielewa? Mimi na mambo yangu kichwani yananichanganya.
Haya babu, una mambo gani haswa hayo ya kuchanganyayo?
Unajua mjukuu wangu, binadamu hupati mwisho. Unanielewa nikikwambia hivyo?
Sikuelewi.
Ehe, kwa sababu huyu babako pamoja na ndugu zake na kaka zake na shangazi zako, yani hao, umenielewa?
Aha.
Mimi nilipostaafu nikapokea marupurupu yangu yale, niliwaita. Nilipowaita nikawauliza, wanangu, mimi nishastaafu, baba yenu, kuna vijisenti nimepokea, niwafanyie kitu gani? Kwa ushauri wao wenyewe, lakini wakanambia vipi, tununulie gari ya abiria.
Aha.
Niwapa pesa wenyewe, wakaenda wakainunua ile gari. Sasa cha ajabu, sasa hivi wananiambia vipi, nimewanunulia gari mbovu. Lakini ngoja nikupe kisa kimoja. Kuna mzee mmoja alikuwa na mwanawe. Sasa huyo mwanawe, siku hiyo yule mzee akamwambia yule mwanawe kwamba vipi mwanangu, binadamu hupati mwisho. Sasa yule mtoto hakuelewa. Baba mtu akamwambia mwanawe, mwanangu, kesho na safari itakaonipeleke, twende zetu. Tumeelewa?
Aha.
Sasa walikuwa na kipunda chao kidogo, wakatoka asubuhi mapema wakakipanda kile kipunda wote wawili. Walipofika kijijini, kuna watu wakawaambia, wale hawana huruma, kipunda kidogo wamekipanda watu wawili, si watakiua? Inabidi wakashuka. Akaambia yule mzee, akaambia bwana, unawasikia wanadamu hao? Akashuka mtoto mtu, akabaki baba mtu.
Aha.
Umenielewa? Sasa aliposhuka mbele tena kwenye kijiji chengine, watu wakamuona, wakamwambia vipi, yule mzee hana huruma, yeye anatembea kapanda punda, mwanawe anatembea kwa mguu. Akamwambia yule baba, unawasikia watu wanavyosema hao? Akashuka akapanda mtoto mtu.
Sasa kinachoshangaza, hao mtu na mwanawe ilikuwa ni lazima wapite njia hiyo yenye watu wengi, wangepita njia nyingine tu chochoro kwa chochoro mpaka wakafika safari yao.
Hakukuwa na njia nyingine mbadala, na lengo la kupita humo ni nini? Ni hiyo elimu ya kumpa mwanawe. Sasa akashuka baba mtu, akapanda mtoto. Umenielewa?
Aha.
Kufika kwenye kijiji chengine, watu wakasema, yule mtoto hana imani na babake. Baba yake anatembea kwa mguu, yeye kapanda punda. Yule baba akamwambia mwanawe, unawasikia walimwengu hao?
Aha.
Inabidi wote wakashuka, wakiache kile kipunda na wao watembee kwa mguu.
Aha.
Baada ya safari yao mbele, kuna kijiji chengine, kuna watu wakawaona, wakasema wale hawana akili, usafiri wanao, yani hicho kipunda, alafu wao wanatembea kwa mguu. Umenielewa? Sasa wewe binadamu utapata mwisho wapi?
Aha. Aha.
Umenielewa mwanangu?
Aha. Kweli binadamu humpati mwisho.
Ewa, kapanda kipunda wawili, lawama.
Ah.
Kapanda baba mtu, lawama. Kapanda mtoto mtu, lawama. Wamekwenda kwa miguu, lawama. Sasa na hawa baba yako na shangazi zako na abi zako, na wao wanalawama.
Aha.
Walinambia wao wao niwanunulie gari, nikawapa pesa wao wao wakenda kanunua gari. Sasa wananiambia nimewanunulia gari mbovu. Sasa mimi nimeamua nirudi zangu baharini, nimenunua kijahazi changu na nimekiandika jina, nyote njoni, sitaki tena upumbavu wao.
Aha. Mhm. Mm. Mm.
Zalej Video Production ni wakali wa kushuti matangazo ya biashara na ya graphics. Pia tuna shoot documentary, kasida, Harusi, maulid, filamu na birthday, pamoja na mikutano. Si hayo tu, pia Zalej Production tuna print karatasi za kawaida, tunapiga picha za kawaida na zile za passport size, pamoja na kuprinti kadi za harusi na mengineyo. Kwa mwongozo na fafanuzi zaidi, fika ofisini kwetu Mwera Meli 6 au wasiliana nasi kwa simu namba 0772 096877. Kwa shooting bora na zenye quality, fika Zalej Video Production. Nyote mnakaribishwa.